Habari za hizi bwana mzee?
Safi, hali vipi?
Ah, kwema kabisa.
Wema.
Pole sana majukumu.
Mshapoa.
Ah, sawa, na mimi naendelea na majukumu yangu.
Haya.
Ah.
Karibu sana mpenzi wangu. Hapa ni kwangu, japo nimepanga, ila naishi mwenyewe. Jisikie huru.
Nashukuru kwa hilo, maana kwa wanaume wa sasa ngumu sana mtu kukuleta nyumbani kwake. Mara utasikia twende gesti, mara utasikia nikute sijui baa. Nashukuru kwa hilo mpenzi wangu.
Ni kweli, na ukiona mwanaume anakupeleka gesti na wakati aishi gesti, huyu hana mapenzi na wewe, anaogopa kukupeleka kwake utapafahamu, au atakuwa na mke, ndio maana anakupeleka gesti, anaona ni sehemu sahihi yeye kwake.
Hilo ni kweli, nashukuru sana kwa hilo, maana ni wachache sana. Nashukuru sana kwa hilo.
Usijali. Ah, unatumia kinywaji gani niende nikakununulie? Maana si unaona mazingira yalivyo, sina jokofu na mimi niende kwa maji.
Ni maji tu yanatosha.
Ah,
Yanatosha.
ya moto ya baridi?
Ni ya moto. Ya baridi sio mazuri kwangu.
Haya, ngoja niende kwa maji nikakuchukulie.
Mama, unamkumbuka yule rafiki yangu ambaye alikuwa anakuja nyumbani hapa?
Rafiki yako yupi? Maana na wewe una marafiki wengi kweli.
Mama, yule rafiki yangu yule mfupi mfupi mweusi ambaye alikuwa anaitwa Mika. Nimepata habari kuwa amefariki.
Amefariki?
Mm.
Alikuwa anaumwa au amepata ajali?
Hapana, alikuwa umo wala kupata ajali, ila kifo chake hakina tofauti na vifo vya marafiki zangu wa kipindi kile.
Hivi vifo vya marafiki zako visije vikasababishwa na hao majini wanaomsumbua baba yako.
Kwa sababu kabla ya kifo chake tulikuwa tumeongea juu ya kwenda kwa mganga kwa ajili ya kumsaidia baba.
Hivi haya majini yana shida gani hasa?
Unafikiri na shida gani mama? Yaani ni zaidi ya roho mbaya. Yaani mimi siyapendi na yachukia.
Mwanangu. Uko wako nini? Nini kwako mwanangu? Uko wako mwanangu. Uko wako. Pole mwanangu, uko wako. Mungu. Uko wako mwanangu. Mungu wangu mama. Mwanangu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu anakuta. Mwanangu mama. Wewe mwanamume mbaya sana wewe. Angalia mwanangu. Ukolonko. Ulikuwa unahangaika nini? Ulikuwa unachokitafutia wewe kitu gani? Ona mtihani ukuta mwanangu. Yote sababu yako wewe. Kila siku mitihani mimi. Kila siku mimi ndo mtu wa kulia mme wangu. Wanakuomba kila siku. Baba Ukolonko. Unataka nini Baba Ukolonko? Baba Ukolonko. Hivi hii hali ya mtoto tutakaa naye hivi mpaka lini? Kwani tusimpeleke hospitali?
Sasa hizi.
Salama.
Sasa.
Salama. Karibu.
Asante.
Wewe unafuata nini nyumbani kwangu? Naomba uondoke nyumbani kwangu sasa hivi kabla sija kufanyia kitu kibaya. Ondoka! Mwanangu anaumwa kwa sababu yako. Alafu wewe unakuja kuja tu hapa. Sasa omba Mungu mwanangu apone, vinginevyo mtaniona mbaya ndani ya hii nyumba.
Baba Ukolonko. Badala tumsaidie mtoto, wewe unapiga tu kelele. Unapata faida gani? Kwa nini tusimsaidie mtoto?
Huyu mtoto hatakiwi kupelekwa hospitali kwa jinsi alivyomkuta hayo matatizo. Haya ni matatizo ya Kiswahili. Mtoto anatakiwa apelekwe kwa mganga wa kienyeji. Unatafuta nini? Unatafuta nini? Unakuja kwa ajili ya kumteketeza mwanangu. Unachotaka kwangu ni nini nakuuliza wewe? Micha. Toka nyumbani kwangu. Toka. Nisio toka. Ondoka.
Wewe kimya. Nyamaza. Nasema siwataki kuwaona kwenye nyumba yangu. Ondokeni. Ondokeni kabla sijafanya kitu kibaya. Nasema ondoka. Wachawi wakubwa nyinyi. Tokeni.
Mume wangu,
Shemeji, kwani una nini? Mbona sikuelewi?
kwa nini unakuwa hivyo mume wangu?
Aha.
Nilijua tu kama pepo mchafu unakuja. Pole sana. Utateketea na kusaga meno kwa jina la Yesu.
Sijaja kubishana na wewe. Nimekuja kukupa onyo la kwanza na la mwisho. Tana na mzee Utako, la sivyo nitakachokufanyia utakuja kunisahau.
Huna nguvu wala mamlaka ya kushindana na nguvu ya Mungu iliyo ndani yangu. Nimepewa uwezo wa kukanyaga nge na nyoka, na Mungu ameniweka juu ya mataifa ili kung'oa na kuharibu falme za giza. Mungu mtakatifu, wewe ni wa kuabudiwa peke yako milele na hata milele. Umesema tutashindana, lakini hawatashinda, na umesema vita ni vya kwetu, we mfalme. Baba, ninakushukuru maana wewe ni mwema. E Bwana, utete nao na wanaoteta nami, uchukue ngao na kigao, pigane nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja kila mikataba ya nguvu za giza, ninang'oa kushindwa.
Vipi mpendwa? Mbona una maombi makali kiasi hichi? Alafu unaniona unashtuka na kuanza kukemea. Kuna usalama kweli?
Sofia, niletee maji nini?
Janus, kulikoni? Mbona kama uko sawa?
Ni kweli siko sawa, kuna shida kidogo. Kuna majini wananisumbua sana, na hii yote ni kwa kuwa kuna mzee wanamsumbua sana. Nilienda kumsaidia, naona ndiyo chanzo cha kukasirika na kuanza kujaribu imani yangu mara kwa mara.
Au aliingia maagano nao? Maana dunia ya sasa watu wanakuwa wakiamini kwamba ili ufanikiwe lazima upitie katika njia za kishirikina.
Siwezi jua, ila mimi kama mtumishi sitakiwi kujiuliza maswali kwa nini wanamsumbua. Kazi yangu ni kuhakikisha nalinda kondoo wa Bwana. Tafuta njia iliyo salama.